Jina naitwa Dr. Julius Majenga, ni daktari daraja la pili kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, kutoka kitengo cha magonjwa ya ndani. Katika hichi kipindi ambacho joto linaongezeka, athari kwa binadamu, kwa wananchi zipo kadhaa, mtagusia zaidi ni tatu. Moja kwanza ni joto linakuja na ongezeko la magonjwa ya mlipuko hasa ya kuhara, kwa sababu ya kadri joto linavyokuwa kubwa hata utunzaji wa chakula nao unakuwa changamoto, chakula kinaharibika haraka. Kwa hiyo kuharibika kwa chakula na kile chakula kikitumiwa na wananchi kinaweza kikaleta haya magonjwa ya kuharisha. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya changamoto. Mbili, ni upungufu wa maji mwilini, kwa lugha ya kitaalamu tunaita dehydration. Hivi vipindi vya joto kuwa jingi, watu wana kama mwili joto likiongezeka, mwili wa binadamu unajipoza kwa kutoka jasho, na ukitoka jasho unapungukiwa maji mwilini. Kwa hiyo vipindi vya joto vikiwa vingi, mtu atatoka jasho kwa wingi na atapungukiwa maji mwilini. Akipungukiwa maji mwilini, na maji ni very essential, ni ya muhimu sana katika ufanyaji kazi wa mwili. Kwa hiyo yakipungua yanapelekea changamoto kama anaweza mtu akazimia, akapoteza fahamu na changamoto kama hizi hapo. Lakini tatu ni joto ambalo linaambatana sasa na jua, kuna mionzi ya jua kuwa mingi ama kuongezeka. Hiyo pia inaongeza hatari ya mtu, inaongeza riski ya mtu kupata magonjwa ya ngozi, hasa wale ambao wana ulemavu wa ngozi. Hiyo pia inaongeza hatari wao kupata maradhi ya ngozi kama saratani ya ngozi na sunburns, kubabuka kwa sababu ya jua, ambayo inaweza ikapelekea vidonda na ikaleta changamoto pia. Kuhakikisha wanatunza vyakula vizuri katika majokofu na kuepuka kutumia vyakula ambavyo vimeharibika. Pili, ni kuhakikisha wanakunywa maji mengi. Imekuwa sio utamaduni wa Watanzania wengi sana kunywa maji mengi. Tunashauriwa walau kwa siku tunywe hata zaidi ya lita 2.5 kwa siku kwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo pia watu wajitahidi kunywa maji mengi. Hiyo itawapunguzia wao athari ya kupoteza maji mengi mwilini na kupata matatizo ambayo nimeelezea hapo awali. Lakini tatu ni kuepuka kwa watu wazima, kuepuka mazingira ambayo yatamuexpose mtu na jua la moja kwa moja au mazingira yenye joto sana kama hakuna ulazima. Kwa hiyo kama hakuna ulazima ni bora utulie ndani au ukae sehemu yenye kivuli, au kama utalazimika kutoka basi utumie mwamvuli au kitu chochote cha kujikinga ili jua lisikupate moja kwa moja. Lakini tatu ni kuhakikisha kama basi itakulazimu basi utoke, basi tumia mafuta maalum ambayo yatakukinga na mionzi ya jua ambayo yanaitwa sunscreen. Hasa pia kwa watu wenye ulemavu wa ngozi yanasaidia kupunguza athari ya mionzi ya jua moja kwa moja kwenye ngozi. Yeah.
Lakini pia tuzungumzie kuhusiana na utunzaji wa watoto wachanga katika kipindi hiki cha changamoto. Watoto wachanga ambao wako majumbani, ni namna gani wanatakiwa kutunzwa? Kuna mwingine, je, wanatakiwa wafunikwe sana au wanatakiwa watolewe? Maana kuna mzazi mwingine anamfunika sana, lakini kuna mzazi mwingine anamfunua kabisa mtoto. Tueleze hapo dokta.
Kwenye swala la watoto wachanga, watoto wachanga kwanza kwa miili yao kuwa midogo na wao miili yao bado haijakuwa vizuri. Kwa hiyo wanapata miili yao bado haijawa na uwezo wa kutunza joto, umeona? Na wanapoteza joto kwa urahisi sana kwa sababu miili yao iko midogo. Tunasema wana large surface area to wana large surface area to volume ratio kwa lugha ya kitaalamu. Kwa wanapoteza joto kwa haraka, na vile vile miili yao bado ngozi zao hata miili yao kwa jumla haijawa na uwezo wa kutunza joto. Kwa hiyo watoto wachanga kwa hichi kipindi bado anahitaji kufunikwa. Sawa, bado anahitaji kufunikwa ili aweze kutunza lile joto ambalo Ambalo ako nalo mwilini. Lakini tutawafunua tu pale ambapo joto litapanda sana au watakuwa na dalili za homa. Ambazo hapo sasa mtoto akiwa na dalili za homa tunawafunua na unampeleka kwenye kituo cha afya cha karibu ili akapatiwe matibabu zaidi. Lakini nitoe tu wito, watoto wachanga hata katika hichi kipindi tusiache tumewafunua kwa kuogopa kwamba labda joto ni kali. Tuwafunike, tuwafunue tu pale ambapo tutaona joto limepanda sana, liko zaidi ya nyuzi joto 37.5, na tuwapeleke kwenye kituo cha afya.
Neno langu kubwa ni kwamba miti kwanza ingepandwa sana miti. Mfano kama hapa tulipo sisi mti ni huu tu mmoja peke yake. Kule stendi ndo kama vile unavyoona stendi yenyewe ni bati tupu, kwa hiyo muda mwingine unakaa joto linazidi kuongezeka. Alafu ukiachana na hivyo, serikali pia kitu ambacho sisi tulikuwa tunaomba tuwekee yale madude ya maji barabarani, kwa sababu haiwezekani sasa hivi unaweza kununua maji la 600 au la 700, yani wewe lile maji kitendo tu cha kutoka nalo watu wawili watu watatu washakugongea, bwana tunaomba maji. Na sisi roho hizo hatuna roho za kukunjiana Tanzania, asili yetu sisi ni kusaidiana. Lazima umsaidie Mtanzania mwenzio, basi poa, kunywa maji kidogo, anakunywa poa, anakurudishia wewe pia hujanywa tena kashada kama mwingine. Inafikia hatua sasa unakuta wewe mwenyewe ulionunua lile maji unakunywa robo ya maji. Sasa hii inakuwa sio nzuri sana. Ingetusaidia serikali hapo, ingetuwekea yale madude barabarani ya maji special kwa ajili ya raia wake, alafu pia tungeendelea kuhamasishana Watanzania kama Watanzania, kila baada ya hatua kadhaa tupande miti. Miti ni muhimu sana. Alafu pia serikali hiyo hiyo ingeandaa pia hata kigarden fulani hivi, kwa sababu sio kila mtu ana hela kununua mwamvuli akawa anatembea nao. Jua kali ile sister, kuna mtu tumemkuta juzi kadondoka mwenyewe barabarani, jua limemzidi. Yaani sijui hata nikwambieje, ila ndio hivyo. Msingi ni kwamba miti iongezeke, pia serikali ifanye taratibu tu za kutuwekea madude ya maji. Jua limezidi kuwa kali sana. Sio kama kila mtu ana 600 700 ya kununua maji, watu wengine hawana. Sasa hapo serikali nayo pia iangalie tu ustaarabu wa kutusaidia wananchi wake. Maana yani sijui hata nikwambie, si unaona? Ona tunapotoka jasho. Hatari hili jua la mjini. Unaona nadhani inakuwa. Yaani hapa unaniona hivi bado hujaona. Si unaona shati lilivyoloa hivi. Hatari sana. Sasa nadhani tunafanyaje dadangu? Serikali ni vizuri zaidi tusaidie hapo kuhusu swala kubwa sana la hayo maji hayo. Hii miti sawa, tutaambiana Tanzania tutapanda, lakini kwanza maji. Maji ni muhimu kwa sababu juzi yenyewe hapa juzi kati tumefunguliwa maji ya Dawasco, rafiki yangu, unafungua bomba hivi maji utasema sijui yanatoka mto gani rafiki yangu. Maji machafu, maji mabaya, yani kiasi kwamba wewe mwenyewe sio kunywa, ukiambiwa chukua tu ufulie, ufulie nguo yako nyeupe, ufui. Unadhani tunafanyaje? Ila maji ni muhimu kwa wanadamu.
Kweli jua ni kali, na sisi kama bodaboda kweli tumekutana na hilo tatizo. Yaani jua ni kali na kila siku inakubidi utoke tu. Mshanielewa eh? Kwa hiyo sisi tungeomba labda serikali tu itupunguzie bei ya maji. Maji yani ya bomba yaonekane na haya yanayouzwa yapunguzwe bei. Maana kila mtu ukimwendea Muha maji anauza 700, 600. Mi bodaboda maji ya 300 ndo kawaida yangu. Maji ya 300 hayanitoshi na hayaonekani. Nikirudi mtaani geto baadaye nataka nioge, maji hayaonekani tena ya bomba. Naenda kuchota maji ya kisima naoga. Umenielewa? Kwa hapo cha kwanza serikali ihakikishe kwamba yani maji kwanza, yale maji ya Dawasco yaonekane yawe mengi. Kwanza hilo ni tatizo. Maji hamna kabisa, mimi sikufichi. Mimi unaniona mimi hapa Brazil lakini naoga na maji ya chumvi kila siku. Natoka saa 12 narudi saa 4 usiku. Nani nikienda kuuliza maji, muuza maji kalala, anakwambia maji hayajatoka au yamekatika. Umenielewa? Kwa hiyo serikali itusetie kwanza yani mabomba yao yani ya Dawasco yamwage maji masaa 24 ikiwezekana. Yani auze hata yeye mwenyewe Dawasco bomba lisilokatika. Ili tuache kuoga maji ya chumvi. Maji ya chumvi kwa mimi bodaboda ndo maji yangu. Yaani hapa anayepata maji ya bomba ni yule mwenye mke ambaye anamsubiria mke wake akachote. Ila mimi bodaboda nikimbizana maji ya bomba mimi sikutani nayo kwa kweli. Yaani cha msingi serikali iandae maji, yani iboreshe huduma za maji ya Dawasco. Yaani tuoge maji ya bomba kwanza, tuoge. Hayo ya 600 wapunguze auze 300. Maana hali yenyewe mnaona. Umeelewa?
Hivyo tu mimi namwambia Mama Samia angalie hilo tu. Maji kwanza, maji bodaboda yake hatuogi. Tunaogea maji ya chumvi, Mama Samia alijua hilo. Haya 700 wapunguze uze 300 tunywe basi maji masafi. Umeona? Maana sisi tunategemeana hapa na warusha masista kibao kazini, wazee wetu. Pia bodaboda nikiumwa kesho wengine hawawezi kwenda kazini. Kwa hiyo mimi naomba serikali imwage maji, maji yaongezeke, maji ya DAWASCO yaonekane, tuoge, haya ya kunywa ya dukani basi watupunguzie bei, watupunguzie hata 300 ili tuendelee kuchapa kazi. Yaani ili kazi.
Ya joto sasa hivi joto ni kali na latuathiri sana sisi ambao yani hatuna uwezo, maana maji yani sana sana mimi joto ni kali, lakini changamoto ambayo inanipata mimi ni kuhusu maji yanayotoka bombani, ambao huko wanasema maji safi, lakini maji wanaosema ni safi, maji ambayo wanasema wao ni safi ni maji ambayo sisi ambao kama mimi nimetoka huko mkoani, maji ya huko mimi naona kama vile ni machafu, sio safi, kwa sababu ndoo inachotwa bombani, lakini maji unakuta chini yanatoka na mchanga, au saa nyingine yanatoka machafu kabisa. Sasa si unakuta huwezi kunywa maji yale, kwa hiyo unatakiwa uende ununue maji safi ambayo yanauzwa dukani, maji ni 500. Sasa si changamoto inakuwa ndo hapo, joto ni kali na lazima unywe maji mengi. Watu wanashauri unywe maji mengi. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta hela ambayo unatafuta kwenye kipato chako unaipeleka dukani kununua maji safi ambayo ni salama.
Unashauri nini sasa kwa mamlaka ambazo zinahusika na uchakataji wa haya maji ambayo yanakuja kwa wananchi?
Watuboreshe, yani watuboreshe kwa sababu wao mimi naamini wao ambao wanaleta maji huku hawanywi maji yale, mimi naamini hilo. Kwa hiyo sasa sisi wanatuasili sisi ambao hatuna hela ya kununua maji kila saa kila saa kila saa. Kwa hiyo unakuta joto la asili, unakuta mtu unachoka Hela, serikali tusaidie maji, tupate maji safi ambayo ni salama zaidi ambao wanakunywa wao.
Fanye nini sasa?
Haya huko sisi yanatuumiza.
Sawa.